Naam, habari gani na ni kukaribisha usiku huu tunakutana katika Wednesday night kwa niaba ya Patrick Nyembela, mimi naitwa Captain Michael Malue. Utakuwa nami hapa kwa muda wa saa moja tukijaribu kuzungumza mambo kadhaa ambayo yatakuwa katika meza yetu usiku huu leo. Moja kubwa tunaangalia mpira wa kikapu na hapa leo nipo na wageni lakini amefika mmoja mpaka sasa hivi. Nitakuwa naye Heli Kapiela ambaye ni mkurugenzi wa B-Ball 255. Atatueleza nini ambacho wanakifanya wao kwa mwaka huu 2019. Wameanza na program gani na program ambazo tayari walishazifanya, nini ambacho impact yake ikoje kuelekea katika msimu huu mpya. Mambo mengi tutakuja kuangalia. Karibu sana Heli.
Asante sana boss.
Habari za 255 huko?
Ni nzuri, tunaendelea na pilika kama kawaida.
Mambo yanakwenda vizuri.
Yeah. Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Msimu 2019 una baraka.
Ni msimu wa baraka, mafanikio yameanza kuonekana mapema sana sana yeah.
Basi ni jambo la heri katika mpira wa kikapu, hasa katika level ya youth huko, ya vijana katika kukuza mchezo wa mpira wa kikapu. Tutazungumza mengi tu hapa kuhusiana na mchezo huo. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea hapa. Asante na tunaendelea kwenye Wednesday night hii ambapo tunazungumzia mpira wa kikapu kama nilivyokwisha kukupa utangulizi wa awali. Labda tuanze Eli, 2019 hii ambayo ndo tumeianza sasa na tuko mwishoni, mwisho wa mwezi huu tunakwenda mwezi Februari. Nini mipango yenu kwa mwaka 2019?
Target kama tuseme kama media ambayo imekaa pembeni ni kwanza kupromote youth programs, kwa sababu changamoto iliyokuwepo ni kwamba kikapu chetu kinachezwa, level ya competition imekuwa ni ndogo somehow kwenye international games, lakini ndani ya nchi watu wana compete, lakini kwenye international games inakuwa ndogo. Tatizo ni nini? So katika kusolve hilo tatizo tukaangalia youth programs ndo main target. So tukafanya collaboration na coaches. Uzuri ni kwamba Coach Bat kwa mfano tulianza naye, yeye ndo alikuwa ame suggest hiyo kitu kwamba target kubwa ni kudeal na youth programs. That's why ukiangalia TBF sasa hivi wanashirikiana na YDP kufanya hizo programs za watoto. So kwa target yake na mission yake ambayo alikuwa nayo this year, alikuwa ametarget kutembelea kukuza kikapu kwenye Southern Highlanders, nyanda za juu kusini. So tulianza by tarehe 20 mwezi wa kwanza. Tumetembelea Mbeya, tukafanya nao session kwa siku 3, then tumetoka Mbeya tukaenda Kiwira. Kuna kijana fulani amefanya movement pale za basketball, kafungua kiwanja chake mwenyewe, amefanya kuna program kama ukiangalia hiyo ni program ya Mbeya. Kuna program ambayo imefanyika Kiwira ambao yeye amejitahidi kukusanya watoto ambao wapo around kwenye zile shule ambazo ziko katika lile eneo. Akatengeneza kiwanja, katengeneza magori mwenyewe. So alichokifanya alikuwa amekosa support. So Coach Bahati akakusanya mipira then akaenda kumsupport na kumpa session mbalimbali za kumfundisha jinsi gani ya kuongeza mipira na kupata msaada kutoka sehemu nyingine. Then tukaenda tukatembelea Tukuyu kuangalia kwa nini kikapu hakiendelei, viwanja vinaharibika, watu hawachezi. So akawa anawapa mwongozo nini kifanyike ili kikapu kiweze kukua kule, hasa hasa cha watoto. Then ikawa ni safari ya kwenda Sumbawanga Rukwa. From Sumbawanga Rukwa tukaenda tukamalizia trip Iringa. Ila next time ana mpango wa kwenda Tabora. Itaanzia trip itaanzia Kigoma, then itaenda Shinyanga, Tabora, Singida kwenda Dodoma. Kwa hiyo ni route nzima ukiangalia hapo. So target ni hiyo, kukuza kwanza kikapu cha watoto, kufanya watoto waweze kuwa aware na basketball. Then from there utapika wachezaji wazuri ambao wanapatikana.
Aim ni kujenga msingi kwanza, kwa sababu wachezaji ambao tuliokupo nao ndio wamefikia, wengi wao wamefikia mwisho.
Yeah.
Na unapokwenda kwenye ligi za mikoa unakutana na wachezaji wale wale uliowahi kuwazoea, tuliowahi wale wale.
Naam. Naam.
Sasa hawa wengine wanakujaje? Ni lazima mwende na hizi program ambazo sasa Kwa hizo nyanda za juu kusini ambazo mmefanya Iringa, Mbeya mpaka Rukwa, kuna mafanikio gani ambayo mmeyaona?
Challenge kubwa ilikuwa kwanza kulikuwa changamoto kubwa ilikuwa kwamba hamna watu ambao watawafundisha techniques za basketball. Yaani ufundi sana sana ndio walikuwa wanakwama, basics za basketball walikuwa wanakwama.
Basics
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho amekifanya Bahati na mafanikio makubwa aliyopata ni kwamba alichukua vijana wale ambao ndo wanaelekea ukingoni kwenye basketball, then akawapa kama consultation ya kwamba ni nini cha kukifanya ili kuweza kukuza kikapu hasa hasa cha watoto.
kama role model sasa,
Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi tulivyokuwa tumefika, watoto wengi age yao ni unakuta 17, 18, 19, 22, 21. Sasa hao tayari muda wao ushapita ukiangalia kwa hali halisi. Kwa hiyo lazima waanze kutarget watoto ambao ni miaka 13, 14, yeah, mpaka sasa mpaka 17.
miaka 10, 12 kwenda juu.
Yeah. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba akawapa session wale watu ambao, wale vijana ambao washamaliza, players ambao wanamalizia muda wao, then akawapa ushauri na offer ya kuja kuattend clinic ya coaches ambao itafanywa na jamaa wa junior NBA Africa. Itafanyika mwezi wa 3. So akawaita, then wao wagharimie nauli tu. Kuhusiana na swala la gharama za course yeye atakava. So wao watakuja kujifunza. Wakishajifunza itakuwa rahisi kuwa train wale watoto wadogo ambao wanakuwa kwa lengo la kukuza kipaji cha Mbeya ambacho kinaendelea. Yeah.
Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho kimeweza kufanyika na hata kule na Rukwa
Kwa Mbeya. Kwa Rukwa kulikuwa hamna timu kwa sababu wengi walikuwa walikuza wachezaji ambao sasa hivi ni wapo vyuoni. Kwa hiyo wote wamesambaratika.
wamesambaratika,
Kwa hiyo unakuta inapokuja tuseme sessions za taifa, wao wanashindwa kuparticipate kwa sababu inakuwa ni ngumu sana kukusanya nauli, kuwaleta kutoka sehemu ambazo wametoka. Kwa hiyo walichokifanya, kulikuwa kuna kiongozi mmoja anaitwa Hamisi Mpili, yeye ndio mwenyekiti kwa Rukwa pale. Alichokifanya ni kwamba akatembelea mashule ambayo yako pale Rukwa. So akaanzisha program upya. So for now ana shule kama 4 ambazo zina attend kwenye session yake. Kwa hiyo vijana ambao wanao ni wengi ambao wako form 1, form 2 na form 3. Kwa hiyo average age ni 14. Katika ile 14 wengi wako vizuri. Kwa hiyo tayari ana program ambayo imesimama ya watoto ambao wame average 15, 14 na 13. Kwa hiyo hiyo ni success story kwake yeye. Ila alikuwa na yeye ana changamoto chache kama hizo za mipira, viwanja ikawa ni shida, jinsi gani ya kuwafuata walimu na jinsi gani ya yeye kujiongeza, kwa sababu by professional yeye sio coach. Ila inabidi apate some consultations za coaching ili kutoka kwa mtu ambaye tayari ana experience.
ambao sasa kwa mkoa wa Rukwa wako wangapi au
Kwa sasa hivi kwa yeye ambao tulimkuta nao walikuwa kama 72, 68.
ambao wana uwezo wa kufundisha, nasemea
Wenye uwezo wa kufundisha wapo kama 4. Kwa sababu kuna kijana mmoja naye ni katibu wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo yani ni kwamba kilichotokea viongozi wa chama ndio imebidi wawe makocha. Sasa hao ndio wanao take session. Sasa mtu ambaye amekosa profession, yani hana course, hana vyeti vya ukochi, kusimamia katika ukocha, ni kwamba anachokifundisha ni zile fundamentals, na fundamentals zenyewe is not necessarily akawa anazijua. Ni kwamba the fact kwamba alijua alicheza basket, hiyo ndio inayomfanya yeye awe coach. Lakini zile course kama course basic yeye hana.
zile model 1, model 2, model 3, hizo ndo zinakuwaga ni shida.
Yeah. Kwa hiyo ilitokea kwa Rukwa, kwa Iringa tayari walikuwepo kuna watu kama watatu wako pale. Kuna Pasco Nsana, yeye ni mwenyekiti wa Iringa. Alafu kuna Emily Dule. Yeye pia, yeye sio mwenyekiti, sio kiongozi. Yeye aliguswa tokea mwaka 2017, 16 tulivyoenda na coach Matthew, coach wa national team. Tulifika pale tuka train vijana ila hakukuwa na program za watoto. So akaguswa kwamba mkoa wa Iringa wote hamna program za watoto ambao ni 13, 14, 15 ambao wanaendeleza movement za basketball. Kwa hiyo akaguswa akasema ni nzuri, akaanzisha academy. So akaanzisha Ruaha Basketball Foundation ambao sasa hivi ni mwaka wake wa 3, na ukiangalia mpaka sasa hivi amefanikiwa kutoa wachezaji zaidi ya watatu au wanne kwenye national team, sasa kwa wanawake. Wavulana ndo wamepata wachezaji wawili ambao kuna possibility wakapata scholarship kwa hapa shule za Dar es Salaam. So kwake yeye hiyo ni success kwake yeye. Ila changamoto kubwa ambayo yeye alikuwa anaiface ni shida kutoka kwa wazazi. Wazazi wengi hawakivalue kikapu.
Yani kama ambavyo wana value masomo. So mtoto hata kama ana shida nyingine au ni shida za shule, akifeli darasani basi mzazi ana consider kwamba basketball ndio inayomfanya anafeli. Kwa hiyo unakuta anapata changamoto sana. Watoto kuattend camp za taifa kwake yeye inakuwa ni shida, kwa sababu mzazi kutoa ruhusa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mpaka barua itoke TBF, itoke kwenye chama cha mkoa, amfikie mzazi, waanze kunegotiate, ampe uhakika mazingira ambayo mtoto ataenda kukaa, kunakuwa inatumika nguvu nyingi sana kumpata yule mtoto ambaye anaenda kuparticipate kwenye camp ya national team kuliko ilivyo kawaida. So kwake hiyo ndio changamoto kubwa ambayo anaiface. Changamoto za mipira na viwanja sio sana. Yep.
Hizo changamoto katika mikoa yote ambayo mmepita huko. Ishu ya watoto wa kike, naona vijana wengi ni wa kiume, vijana wa kike.
Vijana wa kike of course ni changamoto kubwa sana kwa watoto wa kike, kwa sababu kwanza wao kama wao wanaichukulia kwamba mwanamke mwanamichezo anakuwa hayuko sawa, kwa sababu ukiangalia Kiafrika msichana kuingia kuparticipate kwenye michezo ni changamoto ya kwanza. Kwanza mzazi kumruhusu tu yenyewe ni shida. Yeye anatakiwa participate mambo ya jikoni, vitu changamoto za nyumbani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzazi kama mzazi kumruhusu imekuwa ni shida ya kwanza. Psychology ya binti na yeye mwenyewe imekuwa ni shida ya pili, lakini kingine ni msukumo kutoka kwa walimu na centers ambazo zinapatikana pale. Kwa hiyo unakuta kama yeye alichokifanya ni kwamba aliattend kwenye shule mbalimbali za watoto wa kike, then kwa face wale walimu kwamba michezo inaweza ikawa ni kitu ambacho kitamsaidia yule mtoto kwanza kiafya, cha pili kucontrol hisia zake, cha tatu pia hata kuboost uwezo wa akili yake, na kwa asilimia kubwa alifanikiwa kwa sababu kapata mabinti kama 17 19, japo walio attend course walikuwa ni chini ya 11. So kwa yeye ni success, lakini sasa shida inakuja hao ambao wamekuwa successful, imekuwa ni changamoto kutoka kwa wazazi. Mzazi kumpa ruhusa binti yake kwamba anaenda kwenye national team camp Arusha, yeye anatokea Iringa, anakaa muda gani? Anakaa wiki nzima. Mzazi anakuwa na walakini sana kwamba inakuwaje mwanangu anaenda huko masomo nini, hali yake atakaa katika mazingira gani? Kwake yeye inakuwa ni changamoto kubwa sana kuruhusu kile kitu. Kwa hiyo unakuta Emili kama yeye anatumia nguvu sana.
Eli, hapa katikati programu yenu kubwa ni ku scout na kuangalia talent alafu kuwatafutia vijana scholarship.
Naam, naam.
Wapo vijana ambao wamepata hizo scholarship.
Naam,
Nafikiri pia na Barongo pia alikuwa na hii ndo mwenye hiyo connection.
naam. Naam. Yeah.
Nyinyi mpaka sasa hivi ni watu vijana wangapi wamesha wako nje na huko walipo wanafanya nini? Yani development yao ikoje? Mnapata maendeleo yao?
Yeah, actually tunawafuatilia vizuri, tunawafuatilia kwa ukaribu. Wapo vijana kama 8 au 9 mpaka sasa hivi ambao wako tayari Marekani. Na uzuri na advantage kubwa ambayo tunayo ni kwamba wote wamepitia kwenye mkono wa kampuni yetu kwa sababu tuna records zao. Kwa wa kwanza kabisa project ilianzia kwa Coach Matthew alivyofika Tanzania. So alimuona kijana yule Samson marehemu, alimuona yani alimuona physically, akampeleka kule, ikatokea changamoto tu hizi za activities za shule akapoteza uhai. Ila kwa wengine through ile project ambayo inafanyika wamefanikiwa kupata college. Lakini hizo college ni JUCO, junior colleges. So from there mchezaji anapata chance ya kuingia kwenye junior college, anasoma pale for 2 years, then from there anaweza kupata chance ya kwenda kwenye college ambayo inashiriki kwenye NCAA Division 1. So kwa asilimia kubwa ambao wameondoka mpaka sasa hivi, wengi wapo kwenye junior colleges, kama watatu au wanne wapo kwenye trials. So kwa mfano mmoja ambaye ndo anamalizia junior college sasa hivi anaitwa Nelo Levene. Yeye katokea kwenye system ya Tanzania TBF, lakini ni Mozambiki. Alafu kuna vijana wengine watatu, wa pili kuna Croyance, kuna Famous, kuna Jerry kafanikiwa kupata visa juzi. Wote wanaenda kwenye junior colleges lakini. So from there it's easy kwa wao kuwa spotted kuingia kwenye NCAA Division 1. So from there ni rahisi kupata chance ya kucheza kwenye professional basketball, kucheza NBA au kucheza Ulaya. So asilimia kubwa ndo kama ukiangalia ni Nelo Levene first project 2016. Yeye ka succeed, kapata college kule, ni junior colleges, mwaka wake wa pili anamalizia sasa hivi. So yeye akishamaliza inakuwa ni rahisi kupata chance ya kucheza Division 1 Marekani. Yeah.
Kwa hicho ndicho ambacho so far wachezaji kama 9 unazungumza hapo wako tayari Marekani na wengi wao wako junior college, mmoja ndio yuko high school.
Yeah. Na mmoja ndio yupo high school sasa hivi.
Pamoja na yani wako kule, lakini ripoti zao zikoje? Yani maendeleo yao yani ile yako.
Seriously nikisema hivi kwamba Tanzania tuna bahati. Shida tulichokikosa ni connection. Vijana wengi ambao wapo Tanzania wana talent. Wakifika kule wana perform vizuri sana. Mara nyingi ambacho kinawakwamisha mbali na talent ya uwanjani ni issue ya darasani. Kwa hiyo unakuta wengi wanakwama kwa sababu ya classes. Ila kwa wanaobahatika kwenda kule na kusoma kuingia kwenye junior college au kuingia high school, performance yao inakuwa ni kubwa mno. Na mara nyingi wale coaches wanakuwa surprised na kile ambacho wanakiface. Hata wao wenyewe wachezaji wanashangaa ambao wamefanikiwa kutoka hapa kwenda kule, wanashangaa kwamba inawezekanaje iko hivi, kwamba mimi unakuta ametoka huku hakuwa na potential kubwa sana ukilinganisha na watu ambao amewaacha hapa, lakini akifika kule anakuwa ni key players. Mfano mzuri, kuna kijana mmoja ni binti, yeye ni kapitia Kenya kutokea Tanzania, anaitwa Felmas. Kulikuwa kuna ligi inafanyika kama ya high school kutoka kwenye kitongoji ambacho hapo, nahisi ni Minneapolis. Kafanikiwa kuwa kama player of the week juzi tu hapa, kafanikiwa.
Ni Mtanzania ni Mkenya?
Yeye ni Mkenya, lakini wengi wanapitia hapa Tanzania.
Kwa sisi tunafeli.
Of course sisi tunafeli kwa system haijakaa vizuri sana kuwapeleka Watanzania ambao wako huko, kwa sababu mpaka sasa hivi tumefanikiwa.
Kwa tunapeleka tunapata watu tunawapeleka, lakini hawatakuja kutusaidia.
Of course watakuja kutusaidia kwa namna nyingine, haitakuwa direct.
Hao mtambadilisha uraia?
Hapana, lakini anakuja kusupport, faida ipo, faida ipo kubwa sana.
Hana faida. Faida ya kwamba atakuja kufanya ni kufundisha, atakuja kufanya nini? Kwa sababu hatakuja kucheza timu, labda atakuja kucheza kwenye vilabu, hawezi kuja kucheza kwenye national team, hawezi kuja kufanya sijui, kwa sababu tayari atakuwa labda amepata chance, nchi yake itamuita, naenda kacheze.
Ya, vilabu itakuwa ni ngumu, hawezi kuja kucheza tena kwenye vilabu. Yeah. Still, akiwa anaelezea story yake, biography yake, portfolio, ataconsider kwamba mimi isingekuwa Tanzania, mimi isingekuwa kituo fulani ndani ya Tanzania, nisingetoka. Mimi
Tutatengeneza tu platform ya kwamba Tanzania ni sehemu ya kupitia, wengine watakuja kupitia, but sisi watu wetu wa Tanzania, vijana wetu, hizo potential ambazo zipo, priorities, kwa nini hamwapi priority wao?
Inakuwa ni changamoto kwa sababu wengi ambao tunawakuta wana tuseme wana potential hizo ambazo unazisema wameshakuwa over age. Na ndio maana hizi project tunazoona zinafanyika sasa hivi, hii project ya Coach Bahati, unakuta Coach Mudi Mchenga, coach ya Everest, project wanazozifanya sasa hivi ni kutarget watoto. So from there ukishampata mtoto wa miaka 12, 13, 14, 15 ambaye anacheza basketball na ana skill nzuri, ni rahisi sana kumpa tuseme motisha ya yeye kusoma vizuri darasani, at the same time kucheza vizuri kwenye uwanja.
Haya yalikuwa ni mashindano gani?
Haya yalikuwa mashindano ya Zone 5 Kampala. Yalifanyika mwaka juzi. Huyo kijana ambaye anacheza anaonekana hapo ni Croyance Balume. Yeye kashafanikiwa kwenda inaitwa Chipola University. Ndio hiyo project ambayo aliisimamia Balongo kumfanikisha kwenda huko. Na kinachofanyika ni kwamba Balongo yeye ni middleman kwa sababu tayari alishapita, kashaenda college Marekani. It's so easy kwa yeye kuwasaidia vijana kutoka hapa kwenda Marekani kwa sababu anaijua system nzima. Kwa ushirikiano na hao jamaa wa Juko Advocates, wana spot talents kama hizo, then wanawapeleka kule. Kama huyo ndo Felmas Odhiambo, hiyo ni mwaka juzi kwenye hiyo hiyo Kampala Games.
Kwa mnachofanya ni scouting yenu ni Afrika Mashariki kwa maana nyingine, sio ndani tu Tanzania.
Yeah.
Mna spot mchezaji, iwe ni Kenya, iwe Uganda, talent ipo, umri wake unaruhusu, kuna nafasi, mnamchukua, mnampeleka. Hiyo ni moja mnaoifanya.
Yeah.
Lakini la pili ni kuongeza kuongeza chachu kwa Watanzania, kwa vijana wa Kitanzania, kujitoa na kutafuta hizo nafasi, kushindania hizo nafasi.
Hiyo, yeah. Yeah, hicho ulichokisema ni kizuri zaidi kwa sababu target ni kucover Eastern and Central part of Africa. Na hiyo tume succeed. Lakini tumekuja katika kufanikisha huko, Tumegundua pia changamoto. Tanzania tunabaki nyuma kwa sababu lazima tuwe wazalendo kusema na kweli. Mimi siwezi nikampa priority mchezaji kutokea Kenya wa Tanzania anabaki nyuma. Kwa of course mchezaji wa Kenya anafanikiwa, anaenda mbele, lakini lazima tutengeneze wachezaji wa Tanzania. Na ndio hiyo ikafanyika mission ya kufanya scouting kwamba unatengeneza watoto from 16, 17 wanaenda kwenye hizo Basketball Without Borders, wanaenda kwenye Giants of Africa, wanaonwa na scouts kutoka NBA, NBA Academy. Wakisha wa select, it's so easy kwa sisi kufika kwenye ladder ya NBA kuliko kuwaacha tu wakabaki hivi hivi, tukaendelea kuchukua wachezaji kutokea Uganda, kuchukua Kenya, kutokea Kenya, kutokea Rwanda, and then Tanzania tukabaki nyuma. Akati tukiangalia in a real sense kwa level na measure ya talents, Tanzania tuko juu sana kwenye talents. Ni kwamba project za Tanzania zimeshindwa ku scout na ku spot vijana ambao wana height nzuri ambayo inahitajika kwenye level za professional basketball, na pia ambao watakuwa na talent na pia wana maandalizi mazuri ya kukaa darasani. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imekaa mpaka sasa hivi. Kwa kama system ya tuseme federation au system ya taifa kwa ujumla ikakaa ku spot vijana ambao wana height nzuri, kwa mfano kama hii ku scout watoto mpaka vijijini ambao watakuwa na height kubwa. Kwa mfano vijana wa kanda ya Ziwa wengi wana average height unakuta ni 6'3", 6'4". Ukishapata kijana mwenye 6'6 au 6'7", hiyo ni for sure hatobaki hapa Tanzania.
TBF wanashiriki vipi kwenye project zenu?
Mara nyingi sana wanatoa ruhusa za hizo project kufanyika. Kingine wanafuata mlolongo nini ambacho kinafanyika. Kingine wanawapa support ya hata ushauri nini mkifanye, wapi mvisit, sehemu gani mtoe priority, sehemu gani msitoe priority, hivyo. Kwa hiyo wenyewe wanachokifanya ni kama consultation na ku overlook ile project nzima mnayoifanya.
Mwaka huu mna mpango wa kupeleka vijana wangapi ambao labda tayari mmeshafanya sport, huyu huyu huyu, ambao tayari na labda vyuo viko tayari, mnategemea wangapi wanaondoka?
Yeah, for sure ambaye tayari kashapata kabisa mpaka sasa hivi ni Haji Mbegu na kuna Feza Ebengo, hao ndo tayari washapata kabisa. Yaani colleges tayari kwenye locker room mpaka jezi zao zishawekwa kwamba hii ni Feza Ebengo, jezi zake ni hizi hapa, viatu ni hivi hapa, Haji Mbegu yuko hivi, tayari hivyo vishaandaliwa. Kinachosubiriwa ni visa na right timing. Kwa mfano kama Feza ni binti.
Fedha ni binti? Ni binti, okay.
Ni binti. Ila Haji Mbegu yeye ni mwanaume katokea Arusha, origin yake ni Arusha. Yuko hapa anachezea kijana nani club ya vijana. Yeye tayari alishakuwa spotted tokea last year. Kuna uwezekano akaenda, I guess ni Portland University, I'm not so sure. Ila anaenda huko tayari coach wake kashawasiliana naye, yuko tayari. So by either early March au May mwishoni ataenda kule kwanza kukaa kwenye tuseme around campus ku understand mazingira kwanza ambayo yako katika lile eneo. Then from August ndo ataanza tuseme na program ya wenzake ambao wapo chuo. Hao ndo wawili ambao tayari washapata. Wengine bado tunaendelea kuwatafutia kwa sababu wengi unakuta yuko vizuri, wakiangalia kuna issue ya darasani, vyeti vyake vimekaaje, wengi wanakwamia hapo. Age unakuta kidogo imezidi, kwa hiyo unakuta changamoto inakuwa ndio hiyo kwamba anaweza akatengeneza umri lakini haviendani. Umri na kitu anachokifanya, umri wako umeshapita.
Kwa nini mtengeneze umri?
Ndio hiyo miaka 21. Sasa mchezaji unakuta target ni miaka 19, 18.
Target miaka mingapi inatakiwa? Na 9.
Huyo ndo anaweza akaenda college. Au kama ana 17 anaenda high school. Kwa mfano ukiangalia Atiki. Atiki kaenda high school akiwa na L17. Kwa hiyo tayari ni advantage kwake yeye. Ana L17 kaingia high school. 8 yake 6'9. Kwa hiyo tayari ni success kwa Tanzania na kwa federation kwa ujumla. Lakini kwa wengine
Aji ana 6 ngapi?
6'9. Ali na Atiki wanalingana.
6'9 pia. Wanalingana.
Kwa hiyo advantage ya Haji ni kwamba darasani yuko vizuri. Ni kashamaliza form 6 Uganda, alisucceed, matokeo yake yametokea vizuri, ana pass mark zake zimekaa vizuri kabisa. Sasa hivi yupo kwenye mitihani ya TOEFL. Anafanya TOEFL kwa ajili ya kwenda kujoin kule. Kwa hiyo ni issue hiyo tu ndio iliyobakia.
Ya, na okay, na pamoja na Feza naye ameshafanya mitihani ya TOEFL.
Feza mitihani kashafanya. Yeye issue yake anayosubiria ni issue ya visa tu. Ndio anasikilizia yaya.
Ni visa tu.
Na Feza iko hivyo kwa sababu Feza sio Mtanzania native. Yeye ni Mkongo. Sema amecheza sana kikapu hapa Tanzania.
Na walimuona scout walimsupport akiwa hapa Tanzania. So sasa hivi issue yake inayofuatiliwa ni hiyo issue ya visa. Kwa hiyo visa ikishakaa sawa yeye ataenda, kwa sababu alitakiwa waondoke pamoja na Croyance Barume. Ila changamoto ikawa ndo yeye visa imechelewa, ila nani Croyance kafanikiwa kupata visa. Kwa hiyo Croyance yupo kule sasa hivi almost mwezi wa 8 wa 9. Yuko Marekani.
Kwa wachezaji ambao tayari wameshaenda Marekani, Watanzania wako wangapi na wachezaji kutoka mataifa mengine wako wangapi?
Yeah, mpaka sasa hivi Watanzania wako watano. Wachezaji kutoka mataifa mengine waliofika kule ambao wamepita kwenye project yetu ni watatu.
Wako watatu.
Kwa hiyo kuna Nelo Levene, yeye ni Mozambiki, kuna Croyance Barume Mkongo, kuna Felmas Odhiambo, yeye ni Mkenya.
Okay.
Watanzania ambao wameenda ndo kuna Muzamili, yeye yupo kwenye trials, kuna Silvanus Mbunda yupo naye kwenye trials, kuna Samar naye yupo kwenye trials. Atiki Ali tayari yupo high school anafanya project zake. Kuna wengine ambao tuliwatengenezea videos lakini hawajapita katika system ya Juko Advocates. Wao wameenda kwa nguvu zao wenyewe naweza nikasema, ila from our videos ndo kunakuta kuna Aba Patrick, kuna kijana mmoja anaitwa John I guess, kwa wapo kama wawili wengine, lakini hawajapita katika system yetu. Kuna Charles, kuna Tarik, wanne. Hao ni wana advantage wao wazazi wao kuwa support. Hiyo ndo advantage kubwa ambayo wanayo. Kwa hiyo mzazi mwenyewe financially yuko vizuri, anamtafutia college kijana wake, hasubiri mpaka system hii ya scholarship, anafanikiwa kumpeleka. Ila videos ni si ndo tulioandalia. Kwa hiyo unakuta hapo kama 8 hivi.
Naam, hii ni Wednesday night. Naitwa Captain Michael Malua, niko na Eli Kapela tukijaribu kuzungumzia hapa scouting ya basketball. Yeye anatoka B-Ball 255. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea tena hapa. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Wednesday night ya Patrick Nyembela. Mimi naitwa Captain Michael Malua, kwa niaba yake niko hapa. Tunazungumzia mpira wa kikapu usiku huu tukijaribu kuangalia maendeleo ya mchezo wenyewe hasa katika ukuaji wa maendeleo kwa vijana na scouting ambazo zinafanywa na taasisi ya B-Ball 255 ambayo wanafanya program mbalimbali, clinic mbalimbali ku make sure kwamba wana scout talent hizi au vipaji, alafu wanajaribu kutafuta scholarship nje ya nchi, hasa zaidi Marekani kule kwenye vyuo, high school, ili kwenda kukuza vipaji vya wachezaji. Na kikubwa ambacho tumeweza kukiangalia, tumegundua kwamba wao wanachoangalia ni talent ya mchezaji. Doesn't matter wewe unatokea taifa gani, lakini kama unaishi Tanzania na una uwezo, umepita kwenye clinic zao, umecheza katika vilabu ambavyo viko hapa au kwenye mashule ambazo wao wamepita, na uwezo wako unaonekana, masomo yako lazima, unajua uzuri wa basketball darasani pia lazima uwe vizuri. Huwezi kusema unapata scholarship alafu form 4 umefeli, form 6 umefeli. Kwa ni lazima hivi vitu lazima viende pamoja.
Yeah, vinaambatana.
Lazima darasani ukae vizuri, lakini pia na twende tujaribu kumalizia sasa. Hashim Thabit. Hashim Thabit sasa hivi yuko Japan, anacheza kule.
Naam.
Since amekwenda Japan, labda kama taasisi yenu mmeshajaribu kuwasiliana naye na kuona namna gani mnaweza mkasaidiana katika kutafuta hizo nafasi kule kwake?
Yeah. Kwa kiuhalisia kuwasiliana na Hashim Thabit hatujafanikiwa. Lakini ile legacy ambayo yeye kaiweka inaendelea kufanya kazi, kwa sababu kikubwa alichokifanya Hashim Thabit ni kutengeneza platform ambayo itawaruhusu vijana wengi kutokea Tanzania kwenda kupata chance ya kwenda kusoma nje ya nchi. Yeah, sasa kwa Marekani. Kwa sababu ukiangalia tokea Hashim Thabit amepatikana kutokea hapa Tanzania kwenda ile shule ambayo ametokea Laiser Hill Kenya, imekuwa ni rahisi sana kukusanya vijana wengi kutokea Tanzania kwenda kucheza Laiser Hill.
Eleza.
Na serious ukichunguza vijana wote ambao wametokea Tanzania wamecheza Laiser Hill, hate ambao wanayo, mfano mzuri ndio huyo, kuna Kuresh Sylvester. Kuresh Sylvester yeye alipita pia Laiser Hill. Hapa hivi juzi kati amefanikiwa kucheza kwenye mashindano ya East Africa Ya vijana wa mashule, kacheza na performance yake ilikuwa ni kubwa sana kwa ukiangalia na vijana wengine. Sasa wao wanachokispot ni vijana ambao wana height kuanzia 6'5, 6'6, 6'7, 6'8, wanaenda kucheza, wana recruit, wanakuwa hapo katika system yao. Kwa hiyo wana offer scholarship. Hiyo ni legacy ambayo kaitengeneza Hasheem Thabeet. Vijana kama Mwalimu Heri kapita pale Leza Heri, ukiangalia Babu Dennis Chibula kapita pale, ukiangalia huyu Pascon Sana, wote wamepita pale. Wanatoka pale kwa sababu ya legacy ambayo kaiacha Hasheem Thabeet. Hiyo ni from Kenya. Lakini Marekani pia scouts wameweza kuja huku na kuspot talents kwa sababu wameona height ya Hasheem Thabeet ambao ameonyesha na potential ambayo alionyesha college. Siwezi nikazungumzia sana NBA kwa sababu they have their own politics, lakini kiuhalisia performance ambayo ameonyesha college imeweka history mpaka sasa hivi. That's why alikuwa namba 2 baada ya draft, before alikuwa namba 1. Kwa hiyo performance aliyoonyesha ni kubwa sana. It's so easy kwa wao kuja kuspot tena talents Tanzania kwa sababu ya legacy ambayo kaiweka Hasheem Thabeet. Na ukiangalia pia hata potential ambayo anaionyesha Japan ni something different. Yeah.
Ukimwondoa Hashim, Alpha Kisusi pia ni moja kati ya wachezaji ambao walipata scholarship wakaenda Canada, akacheza na tuko tunaona performance yake anavyokuja huku, labda mnapata nafasi kwenye program kufanya clinic naye, I hope ana network kule kwenye chuo alichokuwa akisoma, labda hizo connection mnazitumiaje
Yeah. Hapo ndo tunasema kuna advantage kubwa sana ya kudili na watu kama Coach Bahati na watu wa NBA. Kwa sababu ukiangalia ukimspot huyo Alpha Kisusi ambaye yuko tayari Canada sasa hivi, anaendelea kufanya project. Juzi mwezi wa 12 alifanya camp na vijana wa national team under 16. Tayari yule kapata connection kwa sababu ya sehemu alizopita. Kapita Basketball Without Borders. Na yeye alikuwa selected kutokea hapa hapa Tanzania. Na ukiangalia Atiki katoka Basketball Without Borders. Jessica Julius katoka Basketball Without Borders akawa selected kwenye NBA Academy ya Africa. Kwa hiyo hizo zote ni connection ambazo zina msaada mkubwa sana kwa nchi. Na ndio maana zikifanyika camp na zikifanyika clinic ambazo zitahusisha either Basketball Without Borders au Giants of Africa, lazima watu wa participate. This year tumebahatika kupata chance ya Giants of Africa kufanyikia hapa Tanzania, kwa sababu miaka iliyopita ilikuwa inafanyikia around Tanzania. This year itafanyikia Tanzania. Kwa hiyo wazazi na wananchi kwa ujumla, hasa basketballers, tujitolee kwa nguvu kuwapeleka vijana wetu. Either wako Mwanza, yuko Mbeya, yuko Shinyanga, ana talent, ana potential, ni mrefu, ana height ya kutosha. Mchangie nauli, mchangie kila kitu, aje au mu contact na Coach Bahati, aletwe hapa Dar es Salaam ku participate kwenye hiyo camp ya Giants of Africa. Kwa sababu kinachofanyika ni kwamba Giants of Africa haiji yenyewe kama yenyewe, inakuja na Masai Ujiri na system nzima alionayo. Nikisema system namaanisha coach, scouts kutoka Toronto Raptors, wote wanafika katika ile cabinet. Last year nilifanikiwa kuattend camp ya Giants of Africa Kenya. Ilikuwa ni camp ambayo inahusisha timu ya watu zaidi ya 30. Katika hao 30, 15 of them tayari ni scouts. Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kwamba wana spot talents, then it's so easy kuwaita vijana kutokea Tanzania kwenda either high school au kwenda college Marekani au kwenda hiyo kwenye NBA Academy.
kwenda kuwapika wenyewe?
Wao wanaenda kuwapika kwa sababu tayari washaona potential.
Kuna kitu fulani hapo
Yeah. Kwa hiyo sisi wenyewe tufanye communication kirahisi kwamba ndani ya nchi, let's say huko Mwanza kuna kijana tulikutana naye kwenye Taifa Cup Simiyu, anaitwa Ima, ana 7 foot, performance yake ni nzuri, aendelee kuwa trained, aletwe Dar es Salaam inapofika kwenye hiyo camp ya Giants of Africa, then from there wao wanaweza wao ndo wa choose. Yeah.
hapo. Unajua kuna wakati vijana wenye height hizo 6'9", 7 wapo, lakini familia zao haziko katika hali nzuri ya kifedha na anatamani, lakini mahali ambapo yupo hata viatu vya mazoezi hana au uwanja wenyewe haukidhi mahitaji.
Yeah. Naam. Naam.
Nyinyi kama 255 na mna scout hizo talent, nini sasa mnategemea kuwa, kwa sababu mnabidi mkue hizo scouting, kwa sababu unavyomchukua mtoto namna hiyo, unavyomwandaa, unavyomtengeneza, kwenu pia inakuwa ni faida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mna mipango gani kufanya hivyo? Kwa sababu huwezi kusema tu kwamba mzazi amlete mtoto.
Yeah.
Mzazi hana uwezo, lakini nyinyi mmeshaona kwamba kile ni kipaji. Na nyinyi kazi yenu ni kuscout. Nyinyi TBF kazi yake ni kulea.
Yeah.
Nyinyi kazi yenu mnasema mnatafuta talent.
Talents.
Kutafuta talent na pamoja na kuzilea na kuzitengeneza.
Yeah. Hapo ndo inakuja sasa faida ya project kama YDP, hii Youth Development Program ambayo inafanywa na Coach Bahati Gidibo. Wao wanachokifanya ni kwamba nao pia wana spot talents. Wakisha spot talents, sisi tuna act kama media company. Kwa what we do ni kwamba tuna record zile games, then tunafanya contact, tunazirusha on air. So wale scouts ambao wanatokea Marekani, wao wanaona, wana communicate na sisi kuona maendeleo ya wale vijana. Kwa hiyo project kama hizo za YDP, hiyo Youth Development Program, wao wanachokifanya ndo kudili na wale watoto. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama wana uwezo wa kumpatia viatu, kumpatia mipira, kumpatia jezi, wanampatia. Kama hawana uwezo, then watacommunicate naye, kwa sababu kiuhalisia, kwa mfano kama hivi tulivyokuwa Iringa juzi, tulikuwa tunawasiliana na Pasco. Yeye Pasco anachokisema ni kwamba alispot hate, watoto ambao wana hate kubwa, kafanikiwa kuwachukua kama watatu au wanne, akawapa viatu vyake yeye mwenyewe. Baada ya muda akawapa na jezi pia. Baada ya muda wale vijana wakapotea. Kwa hiyo mara nyingi sana kijana kweli kama ana lengo la kucheza huwa hawaondoki kirahisi, kwa sababu hata tuseme federation, I mean TBF, kuna project kama hiyo ya Alpha Kisusi uliokuwa unaisema, yeye huwa ana provide viatu kwa sababu anakusanya viatu kule nje ya nchi then anavileta. Zile project tayari zenyewe zina offer viatu. Kwa hiyo swala la viatu au resources sasa hivi sio changamoto. Changamoto ni ile nia ya yule kijana kwanza, hicho cha kwanza. Cha pili, mzazi mwenyewe kumruhusu yule kijana. Kwa hiyo kwa sababu hivyo vitu vyote havijafanyika, sasa hivi inakuwa ni changamoto sana. Na ndio maana umeona ni rahisi sana kwa sisi kuspot talent za nje ya nchi, kwa sababu wale vijana wana nia, hali walionayo, morali walionayo ya kuperform na kufika mbali ni kubwa zaidi kuliko vikwazo ambavyo wanavyo. Sasa sisi Tanzania vikwazo ni vichache kuliko ile morali tulionayo. Kwa hiyo unakuta morali imekuwa ni shida. That's why sasa hivi inabidi zifanyike, hata ziandaliwe counseling session ambao unaweza ukamcancel yule kijana, ukaongea naye, ukampa thamani ya kile kitu kwamba unafanikiwa kwenda Marekani, haufanyi kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya taifa. Utapeperusha taifa, utawasaidia wazazi wako, utasaidia kijiji, utasaidia mpaka taifa, I mean Afrika nzima kwa kile utakachokionyesha. Tayari ushabarikiwa urefu.
Basketball sasa hivi unaionaje?
Basketball sasa hivi inaendelea sana. Tumefikia katika, tumestack, lakini kwenye kustack kwenyewe ni climax. Kilichobakia sasa hivi ni kufunguka tu njia. Ila vijana sasa hivi morali imekuwa ni kubwa sana. Tunahitaji tu fund basi.
Umekwenda kwenye Taifa Cup iliyopita, umekwenda mikoani huko, hamasa ikoje? Maana sawa tunaiangalia Dar es Salaam kama kitovu cha basketball.
No.
Timu ziko nyingi, ushindani upo, lakini inapokuja kwenye mashindano makubwa, klabu bingwa, kija Taifa Cup, huku ndio unapojua kwamba hamasa ipo, uwezo upo, ushindani upo.
No. Actually ni changamoto kubwa sana. Kwa mikoani ni changamoto kubwa sana. Kwenye majiji ndo angalau kuna ushindani. Au ukiangalia Arusha, Tanga, Mwanza ndo basketball ina morali kubwa. Mbeya pia wana morali, lakini kujitoa inakuwa ni ngumu sana. Ila mikoa mingine ngumu sana kupata, yani ile hali ya wachezaji imekuwa ni changamoto. Kwa sababu wachezaji wengi ambao wana uwezo wanakuja Dar es Salaam kucheza kwenye ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndio ligi yenye ushindani. Na kama unavyofahamu, mtu mwenye kipaji anahitaji akutane na changamoto ili aweze kuonyesha uwezo alionao. Kwa hawezi kubaki, tuseme tuchukulie mfano Iringa au Dodoma, akaendelea kucheza pale akati kiuhalisia hamna ushindani, hamna mashindano, hamna mabonanza, hamna activities za basketball ambazo zinaendelea. Kwa hiyo anachokifanya, wengi wanakuja Dar es Salaam, wanafanya performance yao kwenye ligi za Dar es Salaam na activities za Dar es Salaam.
Nyinyi kama Basketball 255 sasa, labda nini ambacho ungeweza kuwaambia wachezaji ambao sana sana ambao wana umri kuanzia miaka 14, 15 mpaka at least 10, 19, Nini role yenu nini ili muweze mkafanya kazi pamoja?
Kwa Naam. Yeah. Kiuhalisia tuambie, na sio tu wale vijana, hata wazazi pia. Tujitoe kwa sababu hii kitu hatufanyi kwa ajili yetu. Hii kitu tunafanya kwa ajili ya taifa nzima. Unapotoka kwa mfano, nakupa mfano mzuri, kuna kijana sasa hivi anaitwa Joel Embiid. Kashachaguliwa kuwa All Star mwaka wa pili sasa hivi Marekani. Amechaguliwa kutokea Cameroon. Ni ndani tu vijijini, yani hata hamna mtu aliyekuwa anamtarajia kwamba ataonyesha uwezo alionao. Katoka kucheza kwenye volleyball, kaja kucheza kwenye basketball. Imemchukua kama miaka miwili au mitatu. Basketballers wanakuambia ukiwa una urefu tayari hiyo ni potential ya kwanza ambayo mtu unayo. Tayari ni potential ya kwanza ambayo mtu unayo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ukishakuwa una hate, kinachohitajika ni kwamba utrain just kwa muda mchache tu. Then watu watakuelewa nini ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi vijana wajitoe, waperform, waweze kufika mbali ambapo wanaweza kafika, kwa sababu ukishakuwa una hate tayari una potential. Hicho ndio ninachokihitaji. Yeah.
Umezungumzia zaidi kwa wazazi ambao wengi ndio panapokuwa na shida.
Yeah. Yeah.
Nyinyi mnaweza mkaona kwamba mchezaji huyu ana talent. Mnakwenda kwa mzazi wake kumwambia okay, labda mtoto wako tumeona ana kitu moja mbili tatu, tunahitaji labda afanye hiki na hiki na hiki, lakini mzazi anaona hapana, mimi mtoto wangu bado anaona anahitaji kusoma, huko basketball hakuna future yoyote, ni katika 10 labda mmoja ndo anaweza kafanikiwa.
No, no. No, no. Yeah.
Una nini ambacho mnaweza mkamguarantee, mkamhakikishia mzazi kwamba hapana, linawezekana?
Yeah. Na hicho ndio nilichokifurahi baada ya kuattend kwenye kufanya hii clinic na Coach Bahati Mgunda, kwa sababu alichokuwa anakifanya sio kufundisha tu basketball, alikuwa anafundisha pia life skills. Kwa sababu alichokifanya ni kwamba alikuwa anawapa morali wale vijana ambao wamekuja kwenye zile camps. Akawa anawafundisha namna hii kwamba performance yako darasani kwanza ndio itakayo kuguarantee wewe kuja mazoezini na kuja kucheza basketball. So lazima uperform vizuri sana darasani. Kuperform vizuri darasani haitoshi peke yake. Amka asubuhi, tandika kitanda vyako. Ni vitu vidogo lakini vina maana kubwa sana kwa mzazi. Mzazi kuspot kwamba kijana wangu anajielewa, kijana ambaye anaamka asubuhi anatandika kitanda chake, anafua nguo zake, kaeka kila kitu safi, anaondoka asubuhi saa 12 bila mzazi kumsukuma, akaperform, aka-attend darasani. Matokeo anakuja ana B's, ana A, performance nzuri darasani. Kinachotokea mwisho wa siku ni nini? Mzazi, hamna mzazi ambaye atakayemzuia yule kijana kuattend kwenye mazoezi. Na ndio maana Sumbawanga tulifanikiwa tukamkuta kijana mmoja alikuwa top in the class, ana triple A, yani ana A, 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 A. Na ni shule ambayo ilikuwa ina challenge sana, lakini kila siku uwanjani akosi. Kilichofanyika, of course ilimgusa mpaka Coach Bahati, ikabidi ampe zawadi, ikatolewa hela, akapewa jezi na amekuwa guaranteed kuja kuattend kwenye clinic ambayo itafanyika huku Dar es Salaam ya watoto mwezi wa 5. So hicho ni kitu kizuri sana kwa kijana ambacho anatakiwa akifanye yeye kama yeye, kujitoa kimasomo na katika mazingira mengine ya kawaida, ili aweze kumshawishi mzazi kwamba hichi kitu kinawezekana. Lakini kingine, coaches wawafundishe sana vijana life skills. Naam.
Kati ya makocha ambao na waheshimu sana hasa kwa vijana ni pamoja na Coach Bahati Mgunda, Coach Evaristi,
Naam.
kwenye kulea, kwenye zile life skills, vijana, yani ukimpa huyu timu ya vijana akakaa nao, lazima kuna vitu fulani ambavyo unaweza na kuna wachezaji wengi sana, vijana wengi sana wamepita kwenye mikono ya hawa walimu.
Yeah. Naam.
Wapo walimu wengi tu ambao wamefundisha vijana, lakini kuna ile kujitoa 100% kwa hawa walimu.
Naam, naam. Naam.
Mwisho kabisa, labda kwa sababu hawapo, lakini unafanya nao kazi kwa pamoja, programu inayofuata sasa hivi ni hipi na nini wito wenu?
Yeah. Actually kwa kilichofanyika mpaka sasa hivi ni kwamba Coach Everest atafanya project, lakini atafanya project na watu wazima, yani vijana wale ambao tayari wana participate kwenye hizi bigger tournament. Kwa hiyo ni age ya 19 ya senior players 19 mpaka 30 and above, kwa ajili ya maandalizi ya hizi games ambazo zinafanyika za international level, Zone 5 na Africa, All African Games.
Senior players wale.
Kwa hiyo yeye ndo clinic ambayo ataifanya. Anaanzia wapi sijapata details vizuri kwa sababu nilifanikiwa kuongea naye jana tu, akasema kila kitu kimekaa sawa, Kilichobakia ni kufanya hiyo camp au kufanya hiyo tour. Kwa Coach Bahati tayari ana programs, ukiona anajihusisha na hii project ya YDP, na ndio yeye mhusika mkuu ambaye amefanikiwa kumpeleka Atiki kwenda Canada. At the same time amefanikiwa kuwapeleka na kuwalea wale vijana ambao nilivyokuambia kuna Aba Tarik na hao wengine ambao walikuwa wapo wote under Mambo Basketball. Kwa hiyo wote hao wao ndo wanatumia nguvu kubwa kuwasaidia hao. Na ndio maana Coach Bahati ana project nyingine by mwezi wa, I think mwezi wa 12, ambayo itakuwa ni lane ya njia ya kutokea Kigoma, Tabora, Shinyanga, reli ya kati kwa ujumla. Kwa hiyo atapita pale kufanya clinic kwenye hiyo mikoa yote kwa lengo la kukuza vijana. Na pia by June kuna jamaa wa Juko Advocates ambao ndio wamewachukua hao vijana wengi kwenda Marekani. Watakuja kwa lengo la kufanya tour kwenye hiyo mikoa. Yeah.
Nikushukuru sana Eli kwa muda wako usiku huu kutuambia kile ambacho kilikuwa kikiendelea nyuma ya pazia kuhusiana na development ya mchezo wa mpira wa kikapu, hasa katika kuscout vijana wadogo kati ya miaka 14 mpaka miaka 19 na kuweza kupata nafasi za kwenda kusoma nje au nchini Marekani.
Naam.
Kwa hiyo ni juhudi sasa na wazazi tu encourage mtoto asome, lakini pia participate kwenye mchezo, hasa mchezo huu wa mpira wa kikapu, ambapo zaidi ukiwa una urefu mzuri, ukiwa una elimu nzuri, basi vitu vingine vinatengenezwa. Uzuri basketball unatengenezwa, hizi footworking zitatengenezwa, basic utatengenezewa. Yote hii unaipata katika Wednesday night ambapo tunazungumza michezo tofauti na kile ambacho kinaendelea katika duru la michezo. Nikushukuru sana tena kwa mara nyingine Eli, nikutakie usiku mwema, lakini pia wewe ambao ulikuwa ukitufuatilia kwa muda wote huo nikushukuru sana. Naitwa Captain Mike Malue kwa niaba ya Patrick Nyembela, asante, siku mwema.